Refresh.
And on the other side, Mama Khadija Kopa is on Refresh, call her queen of taarab duniani. Anafanya poa sana, still she goes way back, lakini still tunaona akifanya vizuri kwenye game. What's the secret behind?
Nidhamu yangu ya kazi, kujiamini, pia naipenda kazi yangu ndio imenifikisha hapa, kwa sababu bila nidhamu kazi huwezi kufika popote. Naipenda hii kazi yangu na najiamini mimi, ndio maana nikadumu, nadhani mpaka leo nimefika hapa.
Na kupitia majukwaa mbalimbali ya Wasafi Festival 2018, Khadija Kopa ameshiriki vikubwa kwenye kutoa burudani, lakini pia tumekuwa tukiona uhaba wa wasanii wa taarab nchini kwenye majukwaa mbalimbali ya matamasha makubwa kama Wasafi Festival. Unahisi ni kwa nini?
Nadhani najivunia hii kazi yangu kwa sababu nikifanya kazi watu wananiona. Unajua ukifanya kazi vizuri watu wakikuona nao ndo wanakupendekeza. Ila sio kama hawako wanafanya vizuri, wapo, lakini wasanii wengi wa taarabu hawajiamini zaidi. Na ndio maana wametoka muziki wao kuacha mpaka kwenye masteji na kuingilia kiingilio, wanaenda kupeleka muziki kwenye kiingilio bia. Kwa hiyo mtu unakwenda kupigia bia kila siku, mtu nani atakuchukua kwenda kufanya tamasha ambalo linahitaji watu waje na wewe uongezee watu wakuja kukuona. Sasa wanakuona baa kila siku unaimba bure, atakuja nani? Kwa hiyo nadhani kujiamini kwangu na kazi zangu ninavyozifanya kwa vizuri na jinsi ya uchangamfu wangu, nadhani ndio watu wanapenda kuni point mimi kushiriki kwenye matamasha.
Na baada ya ngoma ya Nasema Nawe, Diamond Platnumz featuring Khadija Kopa, kuna plani yoyote sasa hivi ya wewe ya kufanya ngoma ukamshirikisha Diamond?
Kuna nyimbo nataka niimbe na Diamond, na kuna nyimbo Nipepea marehemu Omari alisema hii ndio nyimbo alioanza yeye Diamond, aliniambia mimi kama mama, nyimbo ya Omar hii mimi ndio nilioanzia kujifundisha kuimba. Kwa na mimi ninataka nifanye history, niimbe naye hii nyimbo ili tuzidi kuweka ndani msimamo na tuzidi kuweka ule utambulisho.
But also umeonyesha wonders kwenye Wasafi Festival, performance zako zilikuwa poa sana, watu wameenjoy, but kwenye career yako pia umezidi kusimama imara kwenye muziki wako na kuendelea kufanya vizuri. For years sasa tangu uingie kwenye game, kuna compliment yoyote umepata kutoka kwa wanataarabu wenzako kama kukupongeza or stuff like that?
Watu wa taarabu wajeuri sana na ni wabinafsi sana. Vitu kama hivyo hawafanyi wala hawana muda kushughulika na vitu kama hivyo. Na ndio maana nadhani sisi watu wa taarabu tunakuwa nyuma zaidi. Tofauti na wenzetu wa Bongo Flava na nini, wanafuatilia vitu na wako tayari mtu ajitoe ende kwa mwenziwe tufanye hichi labda tuonekane nini, lakini watu wa taarabu hawako hivyo. Watu wa taarabu kila mtu anamwombea mwenziwe apate mabaya apate kucheka. Maanake ukiwa unafanya show anatumwa mtu aje atizame show yako, vipi kapata watu hakupata. Bwana hola bwana hamna kitu, wanasikia raha ile. Sasa ndio wako hivyo. Kwa hiyo nadhani hawezi kutokea mtu akaniuliza kitu kama hicho. Na wala kwa umri wangu nilivyo kwenye muziki wa taarabu, wangekuwa watu wengi wanakuja kuniuliza mama tufanyeje, lakini mtu akishaimba nyimbo yake moja akishaona kataja na nyimbo inapigwa kwenye redio anajiona yeye kishakuwa superstar kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo watu wa taarabu ndio hivyo, na ndio maana nadhani hatuendelei zaidi.
Refresh.